Amen. Tukaribishe mtumishi wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Karibu sana. Amen. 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 Bwana akubariki sana. Amen. Amen. Thank you. Thank you. Thank you.
Yes, asanteni. Mnaweza keti chini na Mungu awabariki mnapoketi. Majina sirudii tena, si mnajua? Na mimi si mgeni kwenu. Tumekuwa na nyinyi kwa muda mrefu sana. Wakati tulikuwa mahali hapa, plot hii hapa hapa, nyuma ya plot 10, nyuma ya plot 10, geti ya pili, nimekaa hapo miaka 10 na nyumba nyeusi. Bwana asifiwe. Alafu nikamalizia London. Sitakuwa na mengi ya kusema, lakini vile vile nafurahi kwa ndugu Gilbert Muraguri. Tulisoma pamoja Menengai. Am I right? Tulikuwa pamoja Menengai. Kwa hivyo Mungu ni mwema, hukutanisha watu wake. Mimi nahudumu kule Marekani, nina huduma ambayo nilifungua kule inaitwa Rehoboth Harvest Ministry International, ambayo nahubiri pale Pennsylvania, ambapo tuna kanisa letu katika Pennsylvania katika mji wa Allentown. Na kwa hivyo nashughulikia kazi ya Mungu mahali pale tukiwa na familia yangu. Sasa wamekuwa watu wazima tu. Nitaongea machache tu, machache sana katika neno la Mungu, kwa sababu kila kitu tunapewa mwongozo na neno la Mungu. Hebu tuangalie neno katika kitabu cha Mwanzo 26. Mwanzo 26 hapo mstari wa 22. Pana neno fupi tu ningependa tulisome pale. Nalo linasema hivi: akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Baba, bariki neno lako katika jina la Yesu. Wacha Baba likawa na uzima ndani yetu, ili Baba liweze kuwasaidia na kuwabariki watu wako, hata nami pia, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Hilo ndilo neno ningependa tushiriki kidogo, kukaa kisimani. Yaani nataka kuongea kidogo tu juu ya kisima. Wakati ambapo sijui kama unanikubalia nitembee kidogo wakati. Bwana asifiwe. Wakati ambapo Mungu anatuongelesha, mambo mengi huwa hatufahamu. Na Mungu huja kwa njia tofauti tofauti. Lakini nataka kuongea tu juu ya kisima, ujaribu kunielewa kwa kifupi sana. Kisima ni mahali ambapo panapatikana maji. Na maji yanaleta uzima. Na maji yanafanya tuishi. Maji yanahusika katika kila jambo tunalohitaji, katika uhai wetu, katika miili yetu, katika ukulima, katika kukuza mbegu, hata katika ujenzi. Hata huwezi tumia simiti bila kuweka maji, hauwezi fanya lolote bila kuweka maji. Na neno hili la kisima ndilo tunatakiwa kuishi ndani yake, kwa sababu wakati wote mtu yeyote aliyeishi katika uungu aliweza kupata mengi ama baraka kuu kutoka kisimani, kwa sababu kisima ndipo penye uzima. Hata wakati utatakiwa kufahamu neno hili vizuri, litaweza kukuinua na kukuweka kiwango kingine, kwa sababu kisima, ukiingia katika neno la Mungu unaona hapo wakati Isaka alipokuwa katika hali ya taabu na mashaka mengi, aliweza kuchimba kisima, kwa sababu visima vyote walivyochimba vilikuwa vinazikwa, na wakati mwingine kunakuwa na vita na watu wanauana mahali pale. Na ikafika mahali akafungua hiki kisima cha mwisho akakiita Rehobothi. Maana yake sasa tumepata upana na tutaishi mahali hapa na tutafaulu. Haleluya!
Kwa hivyo sasa hapakuwa na mapigano tena, hapakuwa na vita tena. Mahali ambapo pana utulivu wa kisima, hapo ndipo penye amani. Kumbuka Hagari. Hagari huyu ambaye alimzalia huyu Abrahamu yule kijana. Bwana asifiwe. Wakati alitoroka kutoka kwa Sara akaenda kukimbia, alikutana na malaika wa Bwana, na mahali pale mtoto wake badala ya kufa pakatoka kisima ambacho mtoto wake alinywa maji na akaweza kupona. Bwana asifiwe. Kisima kikaweka uzima, ambako sasa tunaona uzao wa Ishmaeli upo hata leo. Nataka kusema kisima ni uzima. Ukiangalia vile vile wakati ambapo Eliezer huyu mtumishi wa Ibrahimu anapotumwa kwenda kumtafutia kijana wake Isaka mke, anaenda kutafuta asikokujua, asikokuelewa, asipokuwa alikuwa hajafika kule hapo awali, lakini alipofika akijua ya kwamba pahali niliambiwa na mkubwa wangu Ibrahimu nisimpatie kijana wake mke kutoka kwa mataifa mbali, nirudi mpaka walikotoka, basi nitarudi huko. Haleluya! Na aliporudi huko alifanya nini? Hakujua aende wapi, hakujua mpate wapi, alienda akatulia kisimani. Praise the Lord. Akakaa pale kisimani, akangoja yeyote atakaye kuja amnyweshe, awanyweshe ngamia zangu maji, basi ni huyo. Na hapo Rebeka akaja akawanywesha pale kisimani. Bwana asifiwe. Nataka kuambia nini? Jaribu ukae kisimani. Wakati natamatishia utaelewa kisima ni nini. Na wakati ndugu yetu huyu anayeitwa Musa anapofukuzwa kutoka Misri, anapokimbia, anapokuwa hajui aendako, anaenda anafika katika nchi ya Wamidiani, pale nguvu zinapomuishia, pale ambapo hana la kufanya, pale ambapo dunia imemsonga na hana popote pa kukimbilia, alianguka karibu na kisima. Praise the Lord. Akalala pale kisimani, akaamka, akanywa maji, akatulia. Akakutwa hapo na wasichana saba wa Jethro wakija kunywesha kondoo wao. Haleluya! Na hapo akapata hata mke kwa nyumba ya Jethro. Uhai uliokuwa umekwisha, hana tumaini, akawa na tumaini na akawa na familia, na Mungu akaanza kumtumia kwa sababu alifika kisimani. Praise the Lord. Wakati utafika kisimani, wakati utakaribia kisima, wakati utakunywa kutoka kisimani, mambo yako yatakuwa mazuri. Haleluya! Angalia Yakobo, ndugu yangu. Yakobo naye anafukuzwa, amechukua baraka za mwenzie Esau. Hana pa kwenda. Esau anasema nikimpata huyu nitamuua. Anakimbilia katika kwa mjomba wake Labani kule kaskazi, na anapofika pale hajui aanze wapi, anataka kuulizia kwa Labani ni wapi, lakini pale anafika kisimani. Wakati anafika kisimani, anatulia pale, ndipo anaona wachunga kondoo wanaleta wote wapi? Kisimani kondoo zao. Hapo hapo ndipo anakutana na Raheli, yule binti wa Labani mjomba wake. Unaona ya kwamba anafurahi, anamkumbatia, na kuanzia hapo maisha ya Yakobo yanaingia tumaini. Praise the Lord. Wakati utajua siri ya kisima, maisha yako yatabadilika. Haleluya. Siri kubwa iko pale kisimani. Wakati tuliishi na ndugu, tulipitia mengi, sitaki kuongea sana, wengi mnayajua mlio hapa, na tukaenda tukarudi, tukapanda tukashuka mpaka mahali tumefika. Bwana asifiwe. Unakumbuka tulifanyia ushirika kwangu siku ya kwanza, siendi huko, lakini siri iko hapa. Tulifundishwa na baba wetu wa kiroho ya kwamba neno ndio huweka hai, na neno ni maji ya uzima, na neno ni kisima, na tukashika hiyo. Mimi wakati mwingi niliambiwa unasimama na neno moja, wewe haubadiliki, wewe unakaa kama mtu amemeza tarimbo. Haleluya. Na nikasema nitameza hiyo Mwisho wa dahari, mpaka Mungu ninayemwamini aonekane na adhihirike. Praise the Lord. Nitakaa kisimani. Na unaona ya kwamba wote walioenda kisimani walifaulu. Ndugu akakaa kisimani, hajaondoka. Alikuja na kusimama na neno la Mungu. Tuna wengi walikataa kukaa kisimani wakaondoka, wengine wamelala. Praise the Lord. Wengine walipiga wengine. Lakini waliotulia katika kisima, kisima kimewapa uhai, kisima kimewapa msimamo, kisima kimewapa maendeleo. Praise the Lord. Kisima ni siri ya Mungu. Kisima ndipo penye uzima. Kisima ndipo tunapata utulivu. Wakati wote utaondoka kwenye kisima, wakati utaenda mahali pasipotakikana, mambo yako yanaanza kuharibika. Kwa hivyo wapenzi, wakati ambapo vile vile unaona, wakati ambapo Musa alipata pale wale binti saba, alipata Zipora mahali pale na maisha yake yakawa mazuri. Jambo lingine ni kwamba watu wa Mungu walipokuwa wanaelekea Kanani, walipofika pale Refidimu, adui walikuwa wengi, lakini walikaa mahali ambapo mji ule uliofuata uliitwa Elim. Palikuwa na visima ambapo ziliwapa uzima wa kuweza kuendelea na safari. Kwa hivyo wapenzi, kisima kinaleta uhai, kisima kinaleta kuinuliwa, kisima kinataka ambapo wameamua, wale wameamua kabisa kukaa kisimani, hao ndio watakaofaulu. Safari tunayoenda ni safari ya majaribu. Nchi tunazoishi ni nchi za majaribu. Viongozi wanaotuongoza vile vile kuna majaribu, lakini ukikaa kisimani hautatikisika. Praise the Lord. Utakaa na uhai na utakuwa unamwambia Bwana utakacho na anakupa, kwa sababu anasema wanaomwamini katika tumbo zao kutatoka chemichemi za maji ya uzima. Praise the Lord. Kwa hivyo siri kubwa nawaeleza ni kwamba tukae kwenye kisima, tusikimbie, tusiondoke, hata tabu ikiwa namna gani, usiondoke, tulia pale. Bwana anaona jicho lake. Wakati Rebeka mke wa Isaka alipokuja akiwa kwa mbali, Isaka alimuona na alikuwa amesimama wapi? Katika kisima cha Mungu aonaye. Haleluya! Alikuwa amesimama pale akaona mke wake akija. Hapo hapo ndipo Hagari alipokuwa vile vile, wakati alipewa maji kisima cha Mungu aonaye. Kwa hivyo wakati unasimama katika neno la Mungu, wakati unakaa ndani ya Mungu, Mungu anaona yale yote unayopitia. Sio siri kwa Mungu. Wapenzi, na ikawa ya kwamba hata Yesu alipokuwa anahubiri, ukiangalia Yohana 4, unaona ya kwamba alipokuwa pale katika sehemu ile ya Samaria, alienda akakaa pale kisimani. Kwa sababu gani? Yale mataifa ya kaskazini wengi walikuwa wamesahau mambo ya Mungu aliye nguvu yao, na walikuwa bado wanaabudu katika kisima cha Refidim kilichokuwa cha Yakobo. Na akajua ya kwamba hawa ili ni wapate wa Samaria waweze kurudi katika nyumba ya Mungu kama wengine, nitangoja kisimani. Yesu akakaa kisimani akasubiri mpaka yule mama sijui nimuite kahaba wa Samaria akatokelezea, akaja na nyungu yake ya magundulia maji, akitaka maji. Kwa sababu kisimani utakutana na watu wazuri, utakutana na baraka yako, utakutana na usichopenda, lakini yote Mungu atadhihirisha kilicho chako. Haleluya! Wakati alikuja Yesu aliweza kumtolea ushuhuda, nipe maji ninywe, naye alikataa kwa sababu Wayahudi na Wasamaria hawakuwa pamoja, kwa sababu imani ilikuwa imekatiza, ilikuwa haiendi sawa. Praise the Lord. Lakini kwa sababu walikuwa kisimani, Yesu akamwambia, basi ukinywa maji niliyo nayo hautaona shida tena. Na yule mwanamke akaamini. Na alipoamini, kwa nini? Sababu siri yake alielezwa na Yesu. Kaulizwa, una waume wangapi? Watano.
Hawashamalizana nao, na yule uliye naye sasa ni wangapi? Ni wa sita. Akaambiwa ukinywa maji sasa ukubali mume wako ni Yesu, basi mambo yako yanabadilika. Akakubali, akakimbia kijijini, akaweza kushuhudia, wengine wakaja kusikiliza. Yesu akiwa nambari ya 7 akaweza kuleta wokovu katika nchi ya Samaria. Akaanzia wapi? Kisimani, kwa sababu yeye ndiye kisima cha uzima. Praise the Lord. Na neno la Mungu linatuambia katika Waefeso 5:26 inatuambia ya kwamba maji ndiyo neno la Mungu, inatuosha. Na maji unajua ni ya kisima. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tunaoshwa na neno, tunaoshwa na maji, tunakuwa nini? Ni neno la Mungu linatupa utakaso. Haleluya. Na nataka kusema nini? Yesu mwenyewe wakati aliongea juu ya ile parable ambaye alieleza juu ya mbegu, mpanzi wa mbegu, alisema nini? Alisema mbegu ni neno la Mungu. Yaani mbegu ndiyo neno, na neno linatokana na uzima unaopatikana kisimani. Haleluya. Na kwa hivyo neno ndilo hili ambalo Bwana anatufunza nalo. Wakati utakubali kuoshwa na hili neno, wakati utakubali kuishi katika hili neno, hapo ndipo maisha yako yatabadilika. Praise the Lord. Hiki ni kisima, na aliyeenda kisimani wakati wowote aliweza kupata uponyaji, aliweza kupata kuinuliwa, aliweza kupata kuponywa. Nimepitia mengi, lakini siri ni kisima. Sikujua sana, sikuelewa sana, lakini siri niliyojifunza ni kukaa kisimani. Hata nikipitia magumu, Biblia. Nikipitia wapi? Maji. Nikipitia wapi? Maji. Na nilipoamini namna hiyo, wapenzi, hii itakufanya upite kila mahali katika ulimwengu. Hakuna kizuizi utakachoona, nikiwa shahidi wa Kristo. Bwana asifiwe. Hii ilinifanya niingie Barclays Bank bila account. Nikamwambia nataka loan. Na sina account. Nataka kwenda Amerika, sina pesa. Na wengine mnajua nilikuwa wochi. Lakini mbele hiyo nilipitia kwingi. Lakini niliamini na kuingia hivyo, waliniambia nitoke. Na kesho yake akatuma mtu ofisi niliyokuwa hapa Walmart, na akaja akaniletea fomu za kujaza loan bila account, na nikapata pesa na nikaenda Amerika. Hii ilifanya watu wa mbali wanitumie tikiti kama hawanijui, niende nikaribie mbele. Bwana asifiwe. Nawaambia nini? Hii imenifanya nisome, niwe na digrii sikuweza kupata kama 5 hivi ambazo sikuweza. Nimekaa Amerika nikisoma nikirudi, nikisoma nikirudi, mpaka nikapata ile nilitaka. Bwana asifiwe. Imefanya watoto wangu waamuke, kila mmoja na zaidi ya digrii 2 na wote wako makazini. Imefanya hata mke ambaye baba anamjua, huyu alikuwa akituletea viazi hapa wakati nilikuwa nimefinyika hapa kwa nyumba, hatuna chakula. Hata nikienda ministry Uganda, yeye ndio alinipiga check tukienda kuhubiri huko. Bwana asifiwe. Nilikuwa hoi, lakini leo mimi sio hoi, nina kakitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nina kakitu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kukaa kisimani, kwa sababu ya kukaa ndani ya Bwana, haunigeuzi mafikira yangu useme niko hivi niko hivi, nakwambia hii imenifikisha hapo, hii imenibariki, hii inaniongoza, imeniwezesha hii kununua ploti karibu eka 1 Kiamunyi najenga. Hii si wingi wa pesa, sikujua sana, ni kumwamini Mungu. Nilipokuwa hapa nilimwambia ndugu, Mungu aliuza kandovu, sasa ameuza twiga, nimejenga Kiamunyi. Haleluya. Nataka kukuambia ya kwamba na tutaendelea kuwa pamoja na tutaendelea kuishi pamoja, kwa sababu mahali tulipoanza, mbegu tuliyopandwa Inaendelea kunawiri, inaendelea kuwa na nguvu. Wakati ambapo unajua Wakikuyu wanasema miwa huwa tamu wakati inazeeka. Kwa hivyo sasa tunaendelea ndugu, na hatuendi haraka kabla hatujamaliza hii kanisa kubwa na tuone imejaa. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapenzi, hakuna siri iliyopo. Kubali kuoshwa na neno la Mungu. Kubali hii iwe rafiki yako. Kumbuka Yesu anapitia hapa. Nguvu za Mungu zote zimelala hapa, sababu ukisoma Mungu anakupa ufunuo mpya siku baada ya siku, nawe unaendelea. Mungu awabariki sana. Mungu azidi kuwatendea makuu. Mungu awainue. Mdumu katika kisima, mkae kisimani, msiondoke, kwa sababu Yesu yuko pale na yuko pamoja nanyi, na anaona yale yote unayopitia, anayajua na anakuja kukuinua na kukuondoa. Na achilia baraka nilizo nazo, wewe pokea utakayeweza kupokea, wewe chukua utakayeweza kuchukua. Nilicho nacho nami nasema nawe ubarikiwe. Mungu atembee pamoja nawe, abariki nyumba yako, ainuliwe watu wote walio katika boma yako, na huduma yako izidi maradufu. Uwepo wa Mungu uwe nawe wakati wote unapotembea, ukiwa umelala, ukiwa umesimama, ukiwa barazani, ukiwa shuleni, ukiwa kazini, Mungu asikuache, maana yeye ni Bwana. Baraka za Mungu ziwaenee kwa ukuu, na usiogope maadamu, maana yuko pamoja nawe. Barikiwe sana. Amen.